Na mindset zenu juu ya utendaji na utekelezaji wa miradi yenu ya maji ibadilike. Kwa mfano, wewe unasema unajenga, kama ninavyosema, mradi una parts tatu. Kuna intake, kuna tanki, alafu kuna usambazaji. Ushajenga intake, unajenga tanki. Inakuwaje mpaka hii miundombinu unamaliza ndio unaagiza pump miezi 6? Wakati unajenga intake, kwa nini usiagize pump? Hakuna, mimi nafahamu, sinipo humu kwenye wizara. Miradi mingi, asilimia kubwa, miradi hizi structure zote zimekamilika. Unakuja unaanza kusema mheshimiwa, tumeagiza pampu miezi. Agiza pampu wakati unajenga intake. Huo ndio uelekeo wetu wa Wizara ya Maji, ili kupunguza mlolongo ambayo hauna ulazima wowote. Unanielewa bwana? Unanielewa? Ehe. Na mimi nafahamu mpaka nikikwambia hicho najua ninachokisema. Unanielewa vizuri? Mimi mpaka ninavyokueleza ninajua ninachokizungumza. Hakuna sehemu yoyote mimi nisiofahamu. Badilika bwana. Nakwambia tena, badilika. Haya bwana. Mheshimiwa mbunge, sisi hili tumelimaliza. Kubwa tunakuomba Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mbunge kusimamia na kufuatilia hivi visima vikamilike, wananchi wa Mpwapwa waweze kupata huduma ya maji. Na hii kazi Aaron nawapa kwa muda mfupi muifanye, nileteeni andiko, nitatoa pesa juu ya utandazaji katika swala hili la mji wa Mpwapwa, hili jambo tulimalize sasa. Hiyo ndio dhamira yetu na ni uelekeo wetu wa wizara yetu ya maji. Na nataka niwaambie chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mmetupatia ilani. Sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza, na kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini inakamilika. Nikuombe sana na nikutake sana RM. Usicheke na mkandarasi bwana. Kabisa kabisa. Hana uwezo, muondoe. Yaani mimi nije hapa tena ndo sasa tutafanya mangapi? Mkandarasi asikuwa na uwezo, muondoe. Mwenye uwezo ndio atafanya kazi katika wizara hii ya maji. Kila mmoja atimize wajibu wake.